Ndoto zangu mimi nilikuwa napenda kuwa daktari kwa baadaye. Kwa hiyo nilikuwa nasoma kwa bidii, kwa juhudi, japo changamoto za kimaisha sasa zilikuwa changamoto za hapa na pale, lakini kutokana sana watu waliokuwa wananisaidia, walimu, kimawazo na kimahitaji, nawashukuru wameniwezesha mpaka leo hii yani matokeo ya kidato cha nne yamenifurahisha hata mimi, yani nimeyapokea kwa furaha na maanisha sasa nimefanya vizuri. Kwa hiyo napenda niwashukuru. Nimevutiwa na udaktari kwa sababu ukiangalia kwanza masomo ya sayansi ninayapenda, pia nilikuwa nayafaulu vizuri. Ila hata hivyo nimependa udaktari kwa sababu naona udaktari, nikiwa daktari nitakuja nisaidie jamii kwa hapo baadaye. Kwa sasa kwanza, hata kwa sasa mimi nilikuwa natamani ningekuwa nasoma, yani huwa natamani muda wote tu niwe nasoma tu. Hata sasa hivi nilikuwa natamani ningekuwa nasoma, kwa mfano kujiandaa na masomo ya advance. Kwa mimi ambacho nilikuwa napenda ni yani ni kujisomea tu, yani nilikuwa napenda ningekuwa nasoma hata sasa hivi. Mzumbe hivi, Mzumbe, yani Mzumbe, Kibaha, Ilboru au Tabora Boys kwa shule za serikali. Ningependa kusoma shule ya fedha. Mama namshukuru kwa sababu alijitolea kunilea, kwa hiyo namshukuru amefanya kazi kubwa sana. Amenilea mpaka wa leo hivi ninaye, kwa hiyo ni jambo la kumshukuru. Baba mimi namshukuru kwa sababu licha na kwamba ameondoka kwa kipindi kirefu, ila hata hivyo alikuwa anatoa mahitaji madogo madogo ya hapa na pale, kwa sababu hata yeye na yeye ana maisha tu ya kawaida, sio kwamba ana maisha labda mazuri. Kwa hiyo hata yeye namshukuru, amenilea, namshukuru yani hivyo. Ushauri wangu kwa vijana wenzangu kwa mfano ambao bado wanaendelea na elimu ya sekondari, mimi kwa tu napenda kuwashauri wajitume, wawe na ushirikiano, watoe ushirikiano kwa walimu, washirikiane nao na pia watoe juhudi, yani wao wenyewe waamue kutoka moyoni kwamba wasome kwa bidii ili kwa baadaye wafanikiwe kupitia elimu.